Rais wetu wa Jamhuri la Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, familia ya mzee wetu Mzee Ntwanaiba ikiongozwa na MP wa eneo hili Bwana TJ, viongozi wote ambao walikuja kuhudhuria hafla hii ya sherehe za mwisho za baba yetu ambaye ametuacha, na waumini wote pamoja na askofu wetu na clergy na kanisa kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Ndiriwa turitae ingwi cia Mwathani. Mwathani no mwega na magita yonthe. Your Excellency, kwanza tunataka kukukaribisha hapa Meru. Tunajua leo ilikuwa ni siku ilikuwa na sherehe kule Elgeyo Marakwet, lakini kwa sababu unapenda wa Meru, rais wetu, ukakatiza sherehe zingine zote ndio uje hapa kulia pamoja na Wameru, kulia na pia kusherehekea miaka mingi ambayo Mungu alimtunuku baba yetu. Miaka 98 si mchezo, ni kazi ya kumshukuru Mungu. Watu wa Meru, Igembe North, tunamkaribisha rais wetu hapa Igembe North. Sijaona vizuri. Your Excellency, mzee wa umri kama huu, kama wa Meru atulii sana, tunasherekea. Hizo ndio traditions za Wameru. Tunatakiwa tuchinje mandume ya ng'ombe, tuchinje mbuzi, tuchinje kuku, tusherehekee umri mzuri ambao Mungu ametupa. Kwa hivyo leo, Your Excellency, tunakuandaa. Usitarajie kuona machozi hapa. Leo ni siku ya furaha, miaka 99 ya furaha ya baba yetu. Ni uongo ama ni ukweli kanisa? Ndireuria ibo karibisha mwene nthe a Igembe North. Ukiria njara tukaribishe rais wetu. Your Excellency, unajua umeketi chini uone ile mambo iko huku nyuma. Munasema His Excellency ni two term. Hebu confirm. Munasema ni two term. Your Excellency, leo ni siku ya furaha. Na baba yetu ambaye ametuacha pia ni baraka kwako, kwa sababu ametuachia baraka kama Wameru, na pia wewe ukiwa ni kiongozi wa nchi, kuna baraka ambazo utachota leo. Yangu ni machache sana. Umenikumbusha Your Excellency ya kwamba niwe mchache wa maneno, na pia wale viongozi ambao tutaalika hapa mbele tuwe wachache wa maneno, kwa sababu Your Excellency unaelekea kwa hafla nyingine kule pande za Kitui, na tutakuruhusu Your Excellency. Ninaomba kwa sababu wengi wale wamenena hapa wamesema baba yetu alikuwa ni mchache sana wa maneno, na kwa hivyo pia wewe usije hapa kutuambia maneno mingi sana. Peana tu pole kwa familia, tukisonga mbele ndio tupee rais wetu nafasi ya kuleta pole zake kwa Wameru wote na kwa nchi ya Kenya, kwa sababu huyu ni mfanyikazi wa Wakenya wote, Bwana TJ. Na kwa hivyo Your Excellency, hatutachukua muda mwingi. Maneno matatu tu, Your Excellency. Meru tunakushukuru sana, umetusaidia kwa njia tatu. Mambo ya afya, Your Excellency, hospitali zetu tumepata medical equipments ambazo tunaendelea kutumia kuhakikisha afya ya Wameru iko shwari. Your Excellency, jambo kubwa ambalo umelifanya ni kutuinulia ama kuitikia kutusaidia kuinua hospitali yetu ambayo inaendelea kujengwa na wanajeshi wetu wa nchi ya Kenya kupitia amri yako, Your Excellency, na tunazidi kukuambia tunakupenda, na wale ambao wanasema, Your Excellency, eti wewe ni one term, wasome historia ya Kenya. Hakuna rais ambaye amekuwa one term, hata wale ambao hawakuwa na bidii kama wewe. So sijui hawa wanasoma historia kutoka wapi. Kubadilishwa kwa katiba 1992, Rais Moi akaserve two term. Rais Kibaki akawa na two term. Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye mlifanya naye akawa two term. Sasa hapa Meru, kwa hao wote, yale mambo ambayo unaendelea kufanya hapa Meru ni yale mambo haijawahi fanywa na mwingine rais ambayo wameenda mbele yako. Na kwa hivyo, Your Excellency, economy ya Wameru unaendelea kutusaidia kwa kujenga masoko. Watu wa Igembe North hapa wako na ushuhuda, kuna soko inajengwa hapa Lare, kuna soko inajengwa Mutuati, affordable housing tunaendelea, Your Excellency. Ile mashini ya kutengeneza chakula ya ng'ombe tumeanza kuitest juzi kule Mitungu, ndio tuongeze maziwa, Your Excellency. Your Excellency, State Lodge ambayo watu wanapiga kelele kwa mitandao inakaa ni kama watu wote wanakataa. Kuna public participation ilifanywa hapo 3 days ago hapo Meru Town, na hata leo tutafanya public participation nyingine kwa hii umati. Wakasema, Your Excellency, State Lodge ijengwe, wakasema His Excellency airstrip ijengwe, wakasema His Excellency golf course ijengwe Meru. Antu bara bejire kuwirua nontu bwa miaka mingi ya mzee Patrick Ntwanaiba buriwa twakirwe State Lodge Meru kana twitae Sagana, twakirwe Meru kana twitae Sagana, twakirwe Meru kana twitae Nakuru, twakirwe Meru kana twitae Mombasa. Ibana bakuwa, Your Excellency, jenga State Lodge Meru. Dunia imekubali, Your Excellency. Wale ambao wanapiga kelele kwa mitandao wanakaa ni kama ni mambo ya maana, usisikize hao. Mwananchi ndio huyu amesema endelea na maendeleo ile ambayo unafanya hapa Meru, tunaikubali na tunashukuru kwa sababu unafanya vitu ambazo hazijawahi fanywa na any other president ambaye ameongoza Kenya hii. Sitaki kuchukua muda mwingi, Your Excellency, kwa hii sherehe, kwa sababu mzee Patrick Ntwanaiba alikuwa ni mchache sana wa maneno, na hata nami sitaki kuwa wa maneno mengi. MCAs tulikuja pamoja na speaker, hakuna kuongea Mr. Speaker, naomba tu tusimame to wave. Bwana Speaker, you just step forward, upeane one word ya pole. MCAs wetu, najua tulikuwa hapa tena kwa boma ya Mheshimiwa TJ. MCA simama, hawa watu wa Igembe North na Wakenya wote waone we are working as a united team ya viongozi wa Meru. Tuchapie MCAs wetu makofi. Where is the loose mic? Tuketi viongozi.
Thank you, His Excellency the Governor, His Excellency the President, Daktari Samoei William Ruto, rafiki yangu TJ, the clergy, the members of Parliament, of protocol observed. My name is Ayubu Bundi, the Speaker, Meru County Assembly. Mimi yangu ni pole kwa hii familia ya rafiki yangu TJ na watu wa Igembe North. Mimi niseme tu jambo moja, His Excellency. Niseme upendo na urafiki ni kitu ya maana sana kwa jamii, pia kwa familia. Na mimi nikiwa speaker wa mbunge ya Meru, niambie watu wetu tukiwa hapa siku ya leo, ile upendo na ile urafiki His Excellency the President ako naye kwa sisi wa Meru ni kubwa sana, na hiyo Ndio maendeleo ile itakuja, kwa sababu kama hakuna urafiki, kama hakuna upendo, hiyo vitu yote itapitia njia gani? Kwa hivyo ni kusema, His Excellency, hiyo urafiki na hiyo upendo, sisi tutaendelea kukupenda, na sisi tumeamua tuko two term, na hakuna mtu atakuja kukuambia maneno ya one term. Thank you and God bless you.
Asante, Mr. Speaker. Tumchapie Bwana Speaker wetu makofi mazuri. Huyu kiongozi, Your Excellency, ameendelea kushika nyumba assembly yetu na Meru tunasonga pamoja. Tunashukuru. MPs wetu, kujeni hapa mbele kindly. Haraka haraka, our MPs. Jina peke yake, speeches tufupi.